Amjambo. Amjambo tena. Chamgei. Kale hii chamgei. Ochomegei? Chomegei Kiponjos, chomegei lagok akot chakik, akot kofi, akot sitime. Kongoi neo, asante sana. Waziri, mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu umechelewa. Unatakikana Nairobi. Waziri anataka kwenda Nairobi, bado ana kazi ingine na lazima afunge ofisi kwa sababu kuna vitu anaenda kufanya. Heshima ile umenipa waziri, sijui nifanye nini, maana sio rahisi waziri ya nchi nzima azunguke three functions kwa one constituency. I think you are my friend really. Urafiki yetu ni umethibitisha kabisa. Bwana Waziri, ile upendo umenisaidia kupita ofisi ya Daktari Rose kwa REREC, kwa Kipakenge upande wa Mochongoi na kwa Baringo Kusini, kila kona kwa Baringo Kusini mpaka Ramacha, mahali watu walipigana kwa miaka 25, ikakuwa gazetted dangerous, disturbed and dangerous area, na watu walifukuzwa miaka 19. Watu wamerudi, watu naita msituni. Waziri huyu kupitia REREC wakatupatia stima, tukaweka stima inatangulia watu wanaporudi nyumbani. Nao wamepata stima na wamekubaliana waishi pamoja, wakiwa Tugen, wakiwa Ilchamus, wakiwa Pokot, na wote kabila tatu leo walikuwa naimba kwa sababu ya stima ya amani. Waziri, wewe umefanya maajabu Kenya hii, na tunashukuru rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwamba kumbe stima inaleta amani. Na nimeona hapa Kiponjos, waziri, hapa huko juu wamekuwa kwa kisa hapa, na maajabu ni kwamba lam ile natoka Saos ikienda Kabarnet inapita hapa kando hapa. So ukiwa hapo juu usiku ukiangalia hapa ni kisa, unadhania ni conservancy, na kumbe watu wako ndani. Sasa leo mwaka huu kuanzia 22 mpaka sasa umetuwekea katika uongozi wa rais wetu na wewe waziri wake na wale viongozi wa REREC, mumetuwekea stima kwa all villages ya Kiponjos. Leo watu wakipita hapa wanashangaa kuna taa kila kona, kila kona taa, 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 Kenya ika hapa sasa. So waziri, mimi nataka niseme nini kweli? Si nikusema asante rafiki yangu. Si Mungu akubariki sana. Si wewe ni mtu mzuri. Rose, wewe ni mtu mzuri wa REREC. Nyinyi timu ya REREC mmefanya vizuri. Mpaka hata ile miti iliwekwa huko mmekuja kunyorosha. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mko kwa ofisi ilikuwa ya zamani. Nyinyi mkakuja kunyorosha. Hii ni bottom. Hii ni bottom. Hii ni bottom. Sasa tuko hapa kama Kenya ingine. Sasa Wiper itaingia area. Tutakukul kukukul Kenya dunia kukul vijana na charge mobile. Sasa hata tumeanza secondary hapa. Na mimi nataka nishukuru professionals wa Kiponjos. Because let me tell you why we were able to do what we have done. It is because of the efforts of professionals from this region. Pigia makofi hao watoto wenu. Bwana chairman ya professionals pamoja na Madam Lydia pamoja na wale wengine, kongoi, asante sana kwa kushika watu wenu na kuungana na raia na kukaa pamoja na watu wenu. Sisi viongozi inakuwa rahisi kuwasaidia. Mungu na wabariki sana. I'm proud of you. Na tutafanya mengi, by the way, tutafanya mengi sana kwa sababu ya nyinyi kuungana pamoja. Nyinyi hapana hii watu ya kusema saidia, nyinyi mnajisaidia, ndiposa tunaokoa nyinyi. Hata ile ng'ombe imelala kwa matope, Ikiinuka kichwa unakuja shika mkia. Kwa sababu inaamuka. Lakini ukishika mkia kichwa nalala. Unaenda ushika kichwa mkia inalala. Sasa hii nyonga, chinja, kula. Lakini sasa nyinyi ni watu mnafanya kazi. Professionals, I am proud of you. Madam Lydia, najua ulikuwa karibu sana upate nafasi ya kukuwa waziri. Hiyo roho iko. Nasema hiyo roho abarikiwe katika jina la Yesu. Roho hiyo ikuje. Semeni amen. Kwani mambo ya kanisa ikisema mnapiga makofi ama kusema amen? Nasema hiyo roho ya Lydia ipatikane. Nasema Lydia ipatikane. Nasema Lydia aonekane. Na kwa sababu amekaribia waziri leo na amelisha waziri, hiyo tamirmir yote ishike Lydia hata na yeye. Sasa nyinyi mkikaa na kusonga songa kwa serikali, serikali itasonga songa na kuangalia nyinyi. Na mmeambia waziri aende asalamie president, si ndio? Na ambie kuna mahali naitwa Kiponjos, ndio? Na akaribishe president hapa ama akaribishe deputy. Nyinyi mko tayari kupokea? Nyinyi mko tayari kupokea? Si mlango imefunguka? Si huyu mtu ni yenu? Si mnaona nyinyi mmepatia pimbo? Sasa hata ninafurahi kwa sababu umepewa pimbo na wewe uombe kura, ungekuwa very dangerous kwangu. Sasa wewe umependwa hapa waziri, na kwa sababu umependwa, mimi waziri nataka niseme hapa ni kwako, kila wakati, kila saa kuja hapa, na hao watu wanakupenda. Nyinyi mnakaribisha waziri, hata akitaka kununua shamba mtapatia, hata akitaka kuja hii area mtakaribisha. Wangapi wanakaribisha waziri? Wangapi wanakaribisha waziri? Wangapi? Asante sana. Sasa sinaona waziri Faith kidogo. Tunaona waziri, hiyo public participation wamekukaribisha rasmi. You are now an elder here. Wewe ni mwenyeji hapa. Hapa ni nyumbani, na wanasema ukitaka kukuja tena tutakukaribisha, na Mungu akubariki sana. I want to thank Deputy Governor kwa kukuja kuungana pamoja na sisi. Huyu ni kijana yenu hapa Kiponjos na amefanya vizuri kukuja, na tunakuombea wewe usonge na ushikilie kazi zote na usiogope, mbele iko sawa. Mungu akubariki hata na wewe, grow and grow and grow and grow and grow. Hata kama musemi amen, nasema grow and grow, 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 grow.